Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kawaida Jumapili huwa hatuendelei na lile darasa letu la kawaida, huzengea hutafuta tukaelezea jambo lolote la kufaidishana, muhimu wa tabia nzuri. Lakini je, kuna alama yoyote ya kuonesha huyu ana tabia nzuri? Tabia nzuri yaitwa tabia nzuri, Kiswahili wameita tabia nzuri, lakini mtu huweza akajihesabu akaona ana tabia nzuri kwa kuwa yeye apenda kusema mimi nina tabia nzuri, ila tusaidiane kuangalia tabia nzuri ina alama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo ameliweka ila alielezea na alama zake. Utakuta kwenye Qur'ani wenye imani wana alama zao wametajwa, wasokuwa na imani wana alama zao wametajwa, wanafiki wana alama zao wametajwa, watu wa peponi wana alama zao wametajwa, au kwa lugha nyingine wana sifa zao zimetajwa. Watu wa motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na atulinde, pia wana sifa zao. Saa ingine mtu ajiona yeye hana zile sifa, hana zile alama, lakini akajipachika jina. Usighurike kwa kupewa jina, lakini shukuru kwa kuwa unazo zile alama. Je, mwenye tabia nzuri au tabia nzuri alama yake ni nini? Tabia nzuri zina alama nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo alama za tabia nzuri, alkalamu tayyib, ni kuwa na maneno mazuri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezingatia usemaji uzuri, maneno mazuri ni sadaka. Alkalimatu tayyiba sadaqa. Neno unapomwambia mwenzako neno la kumfurahisha, wazingatiwa kama wewe umetoa sadaka, na ni neno tu, umezungumza jambo zuri la kumfurahisha mwenzako, wazingatiwa wewe ni sadaka. Na kuna watu wengine hawaonei umuhimu wa dhiki, hakupi maneno ya dhiki, hukupa maneno mazuri. Hata yasemekana Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf huyu, wakati yeye alipokuwa ndiye mtawala wa nguvu aliowatawali Waislamu, haina mfano. Yani waweza ukamuuliza wau katika sura fulani ni harufu ya ngapi kuanzia mwanzo wa sura, na akakutajia sura alivyokuwa. Ana hifdhi kali sana, yani ana hifdhi kali kwa kiasi ambayo kwamba haina mfano. Huyu Hajjaj alitoka siku moja asubuhi, akamuona mtoto mdogo yuenda madrasa, na hii ilikuwa ndio kawaida kuanzia zama za tabiina. Mtu kabla hajaenda popote, mwanzo enda akapambane na Qur'ani. Leo tusishtakie hali iliyo vijana wetu. Qur'ani atapambana nayo magharibi, mwanzo atasoma maneno ya kina Johnson, sijui kina majina hata hayatajiki, mwisho ndo enda akasoma maneno ya Mungu. Lakini zamani hata sisi twakumbuka, ilikuwa kabla ya mtu kwenda skuli lazima mwanzo aende madrasa. Akiinuka alfajiri atakwenda madrasa, atasoma na kutoka kabisa, lakini lazima asome Qur'ani. Na nashangaa sisi Waislamu tumepata waziri wa Kiislamu wa elimu, na yeye alitangaza wazi shule haziruhusiwi kabla ya saa 2, lakini hakuna piga kelele. Nini? Kwamba watu waona pia kwenda alfajiri bado watamani waende waambiwe mwadhini wa kwanza, asaa vijana wafaulu skuli.
Wallahi sisi Waislamu tuseme ni kweli, kuna mambo ambayo kwamba hata hayahitaji kupiga kelele, tutapiga kelele. Hunu ndio ukweli. Hivi skuli moja imekatazwa watu wasende na hijabu, kila Muislamu apiga kelele. Ilikuwa muktadha alhal, wao wametukataza hijabu, sisi tuamrishe skuli zetu lazima hijabu. Sisi tuna skuli ngapi za Kiislamu hijabu si lazima? Na mukitaka nendeni mukaangalie watoto henda kitambara amekiweka kwenye mabega hapa, na skuli za Kiislamu na ni binti ya Kiislamu. Sisi hupiga mayowe tukiambiwa vua, lakini avuao hatumpigii kelele. We mtoto wa Kiislamu, kwa nini watembea bila hijabu? Duka lako wewe, akiingia mwanamke wa Kiislamu bila hijabu, mwambie samahani, usiingie bila hijabu. Waweza? Ah, utakosa pesa. Lakini ati skuli yenyewe ya missionary walokataza si Waislamu. Tumekuwa wakali kupita kiasi. Sawa kuwa wakali, lakini hebu tuangalieni ukali utakiwapo ni wapi. Leo watoto wetu wamewekwa mbali na Qur'ani, nani apigao kelele? Tumepewa ruhusa watoto wende saa 2 skuli. Nani ambaye kwamba amelalamika kwa nini skuli watoto wapelekwa mapema? Na mwenyewe waziri ametangaza skuli isianze kabla ya saa 2, lakini hakuna skuli isoanza kabla ya saa 1. Waambiwa wewe saa 1 kasorobo mtoto aweko getini. Watoto hawapati tena kusoma Qur'ani. Watoto Qur'ani wasoma usiku, na sisi huona ni kukosa kusoma Qur'ani, lakini wallahi hakuna kitu kinachofungua akili kama Qur'ani. Hakuna. Hakuna. Waangalieni wale watoto ambao kwamba wasoma shule wamehifadhi Qur'ani, kaulizeni namna gani kufaulu kwao. Na waangalieni wale watoto ambao kwamba hawaijui Qur'ani, namna gani sumbuko lao. Lakini sisi tumekuwa immaa, alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa vidila. Vidila ni vile uchafu vidogo vidogo, ikija mvua maji yakienda huku kitafuata, maji yakirudi huku kitafuata. Tumekuwa twapelekwa na hatutaki kutambua kwamba sisi twapelekwa. Sasa huyu Hajaji alimuona huyu mtoto asubuhi wenda zake madrasa, akamuuliza, asubuhi wewe wasoma sura gani? Yule mtoto akamwambia, mimi niko alam nashrah laka sadrak. Mashallah, Hajaji akafurahi kijana alipomjibu bibadahati, kwa ule ukleva wake akamjibu hapo kwa hapo. Hajaji akaenda safari zake. Katika kurudi Hajaji ikabidi apitie mahala ni madrasa, akaingia ile madrasa, akamuona yule mtoto, akamuuliza mwalimu, yule mtoto yuwasoma sura gani? Mwalimu akamwambia, yule yuko kwenye Abasa watawalla. Hajaji akasema, huu mtoto mbona mrongo namna hii? Asubuhi ameniambia mimi yuwasoma Alam Nashrah, madrasa nimekuja kumbe yuwasoma Abasa watawalla. Hajaji likamtia shaka, huyu mtoto ni vipi? Mbona wewe umenidanganya? Akasema, sikutaka kukudanganya, sikukusudia kukudanganya, lakini nimeona asubuhi asubuhi nikwambie sura Abasa, yani amekunja uso ya nini? Afadhali nikwambie Alam Nashrah, nikupe sura ambayo kwamba maneno yake yaonesha ni kukundukiwa na uso, kukundukiwa na moyo. Nikupe sura ambayo kwamba itakupa bishara. Asubuhi asubuhi mimi nikwambie Abasa watawalla, amekunja uso na akakasirika akaondoka. Ya nini kukutia maneno hayo? Ni Qur'ani, lakini aliona ampe aya za bishara. Hajaji akamtuza yule mtoto akamwambia, nakupa zawadi, ukitokewa na tatizo lolote wakati wowote, kimbilia uje kwangu na hii barua nitakukidhia. Yule mtoto siku moja babake miskini, babake hakusoma, ameona bango limewekwa, akenda akajistiri, akakidhi haja. Kumbe lile bango limeandikwa si ruhusa kukojoa mahala kama hapa. Yeye akaenda akakojoa hapo hapo. Askari wakija akamwambia, ama wewe jeuri, yani hukuona mahala pa kujificha ila kwenye hili bao lilokuwa limekatazwa? Akasema mimi sijui kusoma na mkojo ulikuwa umenibana. Wakamtukua wakampeleka ndani. Mtoto akirudi madrasa akapewa habari, babako ametiwa ndani. Mtoto akaenda akaichukua ile karatasi akaenda nayo mpaka kwa Hajaji.
Hajaji akisoma akamwambia una shida gani? Akasema babangu amefungwa. Hajaji akataka kujua kwa kosa gani, akamwelezea, akamwambia baba mbaya ni babako, wewe umesoma, yeye hakusoma. Akasema baba mbaya ni babake babangu, babangu si mbaya, sababu babu yangu hakumsomesha babangu, lakini babangu alinisomesha mimi, na lau si uzuri wa babangu kunipeleka mimi kusoma singeipata hii karatasi. Kwa hiyo babangu siye mbaya, babangu yeye hakusomeshwa na babake, lakini yeye hakusema mimi sikusomeshwa na mimi simsomesha, yeye alinisomesha mimi, na natija ya kunisomesha mimi ndio hii leo mmekuja kumtoa. Wewe ulikuja ukaniona madrasa, kwa hiyo ikawa ndio faida. Nitakapo katika hichi kisa ni kuonesha namna gani kuchagua neno zuri kumwambia mwenzako. Tagua neno zuri umwambie mwenzako. Sisi hatuogopi. Mtu zingine aweza kupata ajali akaja tukamwambia bwana, mimi nilisikia umekufa. La haula wala quwwata, watamani mimi nife. Moja kwa moja akakwambia neno kama la, mwambie nilisikia habari haikunifurahisha, nisikia habari si nzuri, lakini sio moja kwa moja. Mmesikia bwana umevundika vundika. La, hata kuona hasidi wewe watamani avundike vundike. Kwa hiyo moja katika muhimu wa tabia njema ni kuzungumza maneno mazuri. Tafuta neno zuri, hata kama angalia watu wa zamani, hata kutukana kwao hakuiti kutukana, lakini ilikuwa ni dua. Mtoto akimkasirisha, Mwenyezi Mungu akuongoze, Mwenyezi Mungu akuoneshe njia njema, Mwenyezi Mungu akukuze makuzi mazuri. Hawajui kusema neno baya, lakini wewe uliza sasa, utaapizwa maapizo huyapati ndani ya Qur'ani wala Taurati wala Injili wala Zaburi. La haula wala quwwata illa billah. La, yataka tujifundishe maneno mazuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.